Saidia watoto.
Miezi 20 baada ya mkasa wa bwawa la Mai Mahiu uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 60, serikali bado haijafanya uchunguzi kuhusu chanzo cha tukio hilo. Fidia iliyoahidiwa na makazi mapya bado ni ndoto, kwani waathiriwa ambao baadhi yao hawakujua nyumba nyingine wanaendelea kuteseka kwa matumaini kwamba rais angetimiza ahadi yake. Haya yalijiri huku kijana wa eneo hilo akikimbizwa katika kituo cha afya kilicho karibu na hali mbaya baada ya kuzirai alipokuwa akijaribu kukumbatiana kwa muda wa saa 72 ili kulazimisha serikali kuwafidia waathiriwa. Kulingana na mwenyekiti wa mwathiriwa Bernard Kamau, Rais William Ruto alipeana ahadi tatu za makazi mapya, fidia na uchunguzi kuhusu chanzo cha kisa hicho, mambo ambayo hayajatekelezwa.
When this tragedy happened, it is in public domain that they came with a plethora of promises and undertakings that they will stand by the victims, that they will do all that is within their abilities to ensure that the victims are back on their feet as soon as practicable. But shortly after, they forgot. Majority of the injuries that were sustained by the victims were fractures, and therefore these people cannot work. Since then, they have been depending on well-wishers, donors, and people of goodwill.
Na tungeomba rais wetu vile alikuja hapa Ngea mwenyewe akajileta na miguu yake akafika pale Ngea akatuahidi ati ataturesettle, atatununulia shamba, waathiriwa wote walipoathirika atasimama na wao. Mimi ningemuomba kama mama, tumeteseka sana kupitia ile njia tumepitia, wengi wanaenda vibarua, wengi wamepoteza mali yao. Kama mimi nilikuwa na biashara pale, ilienda yote, sikupaki na kitu yoyote, na nimepitia njia mingi sana, tunaenda mpaka mijengo, tunaenda mpaka watu wengine hawana kitu ya kukula.
Hao watu walipromisiwa ya kwamba watanunuliwa shamba mahali na wapelekwa hapa ili mtu aweze kujidumu kimaisha, lakini hadi wa leo hawajai ona hiyo haki yao.
Ni afueni kwa wakazi wa kijiji cha shamba la Mto Kedowa katika eneo bunge la Kipkelion.